Karibu katika YouTube channel yetu. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Kama bado haujasubscribe, basi jua umepitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Tayari utakuwa umeshajiunga nasi kwa habari na matukio mbalimbali. Klabu ya Young Africans kwa sasa inakumbwa na tatizo la wachezaji kuwa wa binafsi, na tatizo hili linaigharimu klabu hiyo kutokupata matokeo mazuri na ushindi wa hali ya juu katika michezo ambayo wanakuwa wanaicheza. Kuna swala la kila mchezaji kuwa anapambania uwezo wake binafsi na sio kupambania ushindi wa timu, na kila mchezaji unakuta anataka kwa kila mchezo yeye aonekane ndio top. Sasa swala hili limefikia hatua ya kocha Nasreddine Nabi kulitolea ufafanuzi na kulitolea tamko lake juu ya wachezaji ambao wanafanya maamuzi hayo. Kocha Nasreddine Nabi anasema kwamba nimeliona swala hilo katika mchezo wa JKU na nilikuwa mkali sana. Yapo mazingira ambayo tunapunguza uwezekano wa kutanua ushindi wetu. Tunajitahidi kuwa na mchezaji ambaye anatambua mahitaji ya timu katika ushindi na sio kuangalia mafanikio yake binafsi. Na amesisitiza kwamba kuanzia sasa mchezaji ambaye hatabadilika kwenda na falsafa ya ushindi wa timu, hivyo hatopata nafasi katika kikosi na atakaa benchi hata awe nani. Hiyo ndiyo kauli ambayo pia ameiongezea kocha mkuu wa Young Africans Nasreddine Nabi kutokana na hili swala la wachezaji, kila mmoja anataka kuonekana yeye ndiye mbora, na hii inaenda kuigharimu timu kutokupata matokeo mazuri na yenye kuridhisha kwa klabu nzima. Sasa amesisitiza wachezaji waweze kubadilika na analifanyia kazi na ataangalia nani ambaye yupo tayari kucheza kwa ajili ya mafanikio ya klabu kwa ujumla na sio mafanikio yake binafsi. Ni ukweli kwa hiki ambacho anakizungumza kwamba mchezaji akicheza kwa maslahi yake binafsi, kwamba kuonekana yeye ndiye bora, basi hakutakuwa na muunganiko mzuri wa timu na kuweza kupata ushindi, kwa sababu sasa hivi klabu ya Young Africans wamekuwa kila mchezo ambao watacheza wanapata goli moja na kunakuwa na nafasi nyingi sana ambazo zinatengenezwa, lakini hawazifanyii kazi na kuweza kuwapatia matokeo zaidi ya goli moja. Sasa hili limezua mijadala mingi sana kwa watu mbalimbali, hata kwa mashabiki, na hili limeweza kumfikia kocha Nasreddine Nabi na ameweza kulichunguza katika michezo kadhaa ambayo amekuwa akicheza, na amelitolea tamko lake kwa mchezaji yoyote ambaye hatoweza kwenda na falsafa ya timu na kuweza kuipatia ushindi timu hiyo, basi hatopata nafasi ya kucheza katika klabu hiyo hata awe nani, atakaa benchi tu na atasugua sana. Je, tamko ambalo amelitoa kocha Nasreddine Nabi kwa mchezaji ambaye hataonyesha moyo wa kushirikiana na wenzake kuweza kupata ushindi wa ujumla katika klabu, atakaa benchi. Wewe una maoni gani? Dondosha komenti yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwambafive ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwambafive.